Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Ninayekusogezea taarifa hii ni mimi ripota wako wa nguvu Mika Ndaba. Hivi karibuni kupitia Ayo TV na millardayo.com tuliripoti kisa cha mwanamke mmoja ambaye ni mkazi wa Kimara Mwisho aliyefahamika kwa jina la Frida Duncan, ambaye amekuwa katika mgogoro wa ndoa na mumewe kutokana na kutaka kuuza nyumba aliyojenga sambamba na kutompa matunzo ya watoto wanne aliozaa naye. Kutokana na ripoti hiyo kupitia Ayo TV na millardayo.com, kituo cha sheria cha Everlasting kimejitokeza kumsaidia mwanamke huyo.
Baada ya kuweka ndani, kesi ikafika mahakamani. Ilivyofika mahakamani ilikuwa ni kesi ya shambulio. Ilivyokuwa kesi ya shambulio, mimi sijaielewa hata jinsi ilivyoishaisha. Mara utakuta mimi nahudhuria huko mahakamani, wanasema wewe umechelewa, kesi isha nani, tushakuita tayari, tushakuita. Alafu nikirudi huku nyumbani, kuna baadhi ya watu ambao anajitapa kwa watu. Anasema ni mimi. Yaani hata kama niweke polisi, mimi nina hela, mimi naonga tu, naonga na anajisumbua tu kwenda kwa mahakamani, kesi ishaisha muda sana.
Kwa majina naitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation tunajishughulisha na utoaji wa huduma za misaada ya kisheria ikiwemo uwakilishi mahakamani wa mawakili, uandaaji wa nyaraka zote za kimahakama na pamoja na uandaaji wa mikataba mbalimbali ya kijamii. Sambamba na hayo, sisi tunadili pia katika kutetea haki za wanawake, watoto, wazee na walemavu. Ofisi yangu imepokea maombi msaada wa kisheria kutoka kwa Frida Duncan Mwangata kwamba yeye kwa mujibu wa maelezo yake ameathirika na unyanyasaji anayefanyiwa na mumewe ambaye sasa hivi nasema ni mtalaka wake. Na sababu ya malalamiko haya kiufupi ni kwamba mgogoro ulianza mara tu mume alipohitaji kuoa mke wa pili. Sasa hapo yakatoka malumbano kwamba mke ya kupinga kwa sababu kwamba imani yao inawaruhusu ya Kiislamu kwamba kuoa mke wa pili ni jambo la kisheria kwa mujibu wa imani. Kwa hiyo yeye akasema mimi sina mushkeli, sina shaka dhidi ya hilo, kwa nenda kaoe, lakini kwa sababu huu ni mji wangu, basi mwanamke atafutiwe mji wake. Sasa hapo ndipo ilipoanza kuingia tatizo kwa mwanamume, ikabidi amtafutie sababu za kumpa taraka mwanamke na kumweleza kwamba ahame kwenye ile nyumba aondoke. Kwa hiyo mama huyo sasa ndo akaanza kuhangaika sehemu mbalimbali ili aweze kupata msaada, na alifikia hatua akapelekana mpaka mahakama ya mwanzo kwa sababu ya madai ya talaka. Sasa malalamiko yake ni kwamba hajalizika pia na uamuzi uliotolewa na mahakama ya mwanzo Kimara. Sasa amekuja kwetu ili tumsaidie aweze kukata rufaa ili haki zake anazohisi zimekiuka akapate kuzifikia. Kwa mustakabali huo, kwa sababu ofisi yetu ni moja ya majukumu yake, na tumepitia nyaraka zake ambazo ameziwasilisha kwetu, na sambamba na hayo tumeona pia kuna nakala ya hukumu ya uamuzi ilikuwa imeombwa, kwa tunaisubiri hiyo ili sasa tuweze kuendelea na utaratibu mwingine wa sheria kukata rufaa dhidi ya ule uamuzi, ambapo tutaona bado kuna kitu cha kisheria pale hakijakaa sawa sawa, ili tuende tukaishauri mahakama kwamba kitu gani ambacho hakiweza kuzingatiwa dhidi ya kupata stahiki zake. Na maofisa wangu walianza mchakato wa awali, taratibu za awali, ambapo anaitwa wakili Henry Mwangwara alimchukua maelezo, na sasa tunaendelea na taratibu zingine. Kwa hiyo tunathibitisha ni kwamba tumempokea sisi kama taasisi ya Everlasting na msaada upo, ataendelea kupatiwa ili aweze kufikia stahiki zake. Pia kitu kingine naomba kupitia hili nijaribu kuisii na kuishauri jamii, kwanza wasijaribu kutumia tunasema wasafi wachafu wengi huwa na mtindo kuvaa nguo safi. Tusitumie vazi takatifu kutaka kuhalalisha vitu ambavyo ni haramu. Batili na haki havishikamani, japo kuna mstari mwembamba sana kati ya batili na haki. Sasa mtu kutumia kigezo cha Uislamu kwamba nimeruhusiwa mke wa pili, lakini kuruhusiwa mke wa pili huyo halafu hutaki kutenda uadilifu, unasema kwamba nimeruhusiwa kwa mujibu wa sheria.
Ile sheria imekuruhusu kwa mujibu wa itikadi, lakini kwanza ufanye uadilifu na uzingatie haki za mke wote wawili. Maanake ni kwamba sasa kuna machumo. Sasa kama huyu tayari mke wa awali ulichuma naye, kwa haina haja ya kumnyanyasa. Maanake ni kwamba stahiki zake anatakiwa apatiwe, na ilikuwa kama dini imekuruhusu, ilikuwa hakuna sababu ya kuacha mke, kwa sababu unakwenda kuongeza mke kwa mujibu wa sheria ya ile utaratibu kama umekuruhusu. Sasa mwanamke anakupa ridhaa kwamba sawa, nenda kaoe, lakini sasa kwa sababu mji huu tuko na watoto, huu ni mji wangu ambao tulichuma, kwa mtafutie mji wake. Kulikuwa ni jambo la mume kuamua kwamba chukua mwanamke utakayemwoa, mtafutie mji wake, panga dhamu, maisha yaendelee. Sasa tusitumie mwamvuli wa dini vibaya, kwa sababu huku ni kuipaka tope dini ya Mwenyezi Mungu, huku ni kupaka tope usalama wa watu, huku ni kupaka tope unyenyekevu wa watu, huku ni kupaka tope amani ya watu, kwa sababu Uislamu maana tafsiri yake ni amani, unyenyekevu, salama. Kwa ni dini ya amani, dini ya unyenyekevu, dini salama, dini ya kuzingatia haki. Kwa hiyo watu kutaka kuhalalisha matakwa yao ya nafsi wasitumie vazi takatifu kutaka kuhalalisha batili zao. Kwa sisi tumelipokea na tutalifanyia kazi, tuhakikisha kwamba haki zake zinafikiwa. Maofisa wangu wapo wa kutosha, mawakili, na tumejipanga vyema kwa mustakabali wa utetezi wa haki za jamii pindi zinapokiukwa. Kuhusiana na huyu Frida Dankeni, tumejiridhisha kwamba hana uwezo na ana watoto wadogo si chini ya watoto wanne, wote wanamtegemea yeye, na mwingine ni mtoto mdogo wa mkononi. Sasa manake sasa huyu tayari huyu tunasema ni indigence. Sasa manake ameshaachwa na analalamika kwamba mume hata hela ya matumizi apeleki tena kwa watoto. Kwa huyu tunampa msaada bure kwa mujibu wa sheria ya Legal Aid Act 1 ya 2017.